Nilikuwa napenda kushika. Hebu sasa hivi nimeshika waya. Sasa nilikuwa napenda kushika vitu za waya waya. Hello guys, welcome back to Lastie_official_ke. Here we are with a new episode. Kwanza tunaambia happy new year because this is the first video that I'm doing in 2026 na leo ni tarehe 7. Bado nimechelewa, mwaka ishazeeka. Nafaa kuwa nishawaambia happy new year kitambo, but it's okay. So in today's, kwanza, if you are new subscriber, kindly subscribe to my video at least ifike 1K subscribers. Yeah, for the today's episode we are going to tell some of the things ambazo ulikuwa unataka kuwa mtoto na zika back up, na maybe zingine ziko njiani, maybe itakuwa in future, sijui. Yeah, but we are just going to tell some of the things ambazo mtu alikuwa anatarajia kuwa mtoto. Kuna zile vitu alikuwa anataka kuwa mtoto ndizo zinaenda kufanya, but here with me niko na Doris, as you know, najua mnamjua maanake tumefanya most of the episodes naye pamoja.
Doris.
Yeah. So today episode nimesema tunaenda kufanya vitu tulikuwa nataka kuwa mtoto, vitu tulikuwa nataka kuwa mtoto. Kwa mfano, mi kuna siku niliulizwa na babangu, sijui nilikuwa mtoto zaidi, nikasema alikuwa ananiuliza ati unataka kuwa nini ukiwa mkubwa? Na mimi nikafikiria nilikuwa napenda magari sana, nikasema nataka kuwa driver. Nikamwambia nataka kuwa dereva, maanake nitakuwa naendesha tu gari langu mwenyewe, dereva. Ati nataka kusoma kwa bidii, nisome kwa bidii nikuwe dereva. But of course kila mtu anataka kuwa dereva wa gari lake. Na hawa madereva wa truck, so haida kuelewa naongelea dereva na gani. But it's okay. Yeah, kwa mfano ule unataka kwa nini kuwa mtoto? Na huja achieve ama bado iko uhai ama ishakufa?
Kwanza mimi nikiwa mdogo nilikuwa nataka kuwa, anaitwaje? Nun.
Nani? Nani by the way?
Hao watu, hao masisters Eh.
wa Catholic? Mbona?
Then si venye walikuwa mostly mimi nimelelewa Catholic. Then after nilijoin high school ndio nikaenda PAG. So nikiwa mdogo nilikuwa nataka kuwa nun. But my mama akaniambia, as my only daughter huwezi kuwa na nun. Mimi nataka wajukuu.
Nani umesema ni sister ama nani?
Au masista wenye wanakuanga like
Na mbona unataka kuwa nun? Kwani alikuwa na uzuri upi ama alikuwa na nini hapo vizuri?
Mimi nilikuwa bado mdogo, like nilikuwa naona venye wanavaa, venye wako respected.
Ken, ati kuvaa, anataka kuwa nun juu anavaa mzuri. Bali sawa.
Walikuwa respected, kitu kama hiyo. But mostly kitu ilikuwa inani-influence ni ile like venye walikuwa wanavaa wanakaa
Sasa smart. Mamako ni alikukataza ukasema,
Mama akaniambia, mimi as my only daughter and as a first born, siwezi kaa sijui eti nun. Mimi nataka wajukuu. Hiyo kitu ikaanza kudie tu pole
Alafu ikidie, kwa nini ingine ilikuja kwa akili kama ilitoka kwa akili?
Nikataka kukuwa pilot. After pilot,
Kuna mtu anataka kuwa pilot kweli? Kila mtu pilot, pilot. Pilot, engineer, daktari, lakini sawa, watu inaeleweka. Yeah.
Nikataka kuwa pilot. Then nikang'ang'ana na hiyo kitu. After Saitoti alikufa. Eti ni
Saitoti akikufa ulikuwa uhai?
Kwani nilikuwa nimekufa?
Ulikuwa umezaliwa?
Guys, kwani Saitoti Amekufa when?
Mimi hata sikumbuki. Alafu?
So after alikufa na nikajua ni plane crash. Nikakataa, nikasema sitaki kuwa pilot. Nikakaa hivyo kama sijui sasa chenye
Na huku nje mko na aims mingi.
Sikuwa nataka. After nilifika form 2 nikielekea form 3, ndo niliamua sasa nataka kuwa lawyer.
Ulikuwa form 2 ama form 3? At least hapo ulikuwa mtu mkubwa, ulikuwa ushajua maisha
nikielekea form 3. Yeah, hata kama ni hiyo lawyer, but still, till now mimi si lawyer. Ni siendi na lawyer.
Mbona?
Some reasons.
Some reasons tunataka kujua.
Okay, for me, those reasons ilikuwa like cluster points zangu zilikuwa less. Alafu pia fee ilikuwa high na maths chenye walikuwa nataka sikufikisha hapo. Oh, maybe hiyo ndio ilinifanya.
Mi after After idea kwa dereva, after imetoka kwa akili, manake niliambiwa dereva huwezi kuwa dereva. Of course, I think niliambiwa nitakuwa dereva, lakini dereva wa gari langu mwenyewe.
Ulikuwa unajua dereva ni occupation?
Mimi sikuwa najua dereva ni nani. Nilikuwa napenda tu nishike gari niendeshe kwa barabara. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka. Sikuwa najua ni dereva ni nani. Yeah, but after that, of course, nilikuwa mtoto, nilikuwa napenda kushika. Hadi sasa hivi nimeshika waya. Hadi nilikuwa napenda kushika vitu za waya waya tu, nilikuwa hadi sasa hivi, lakini hii ni charger, si waya. Yeah, so mimi nilikuwa nataka kuwa engineer kutoka utotoni. Hata mamangu anaweza kuambia tu huyu anataka kuwa engineer, manake ya vitu nilikuwa nafanya. Room yangu imejaa vitu. Radio ikinunuliwa nachukua naharibu naweka hapo. Kila kitu ikinunuliwa electronic nachukua naweka hapo. So nilikuwa nataka kuwa engineer kutoka utotoni.
Na kuiba bulb kila kona.
Na kuiba nini hizo bulbs, nini, kitu kiharibika home na ni electronic, Musili ni yeye ameharibu. Ni mimi nimeharibu. Nilikuwa nataka kuwa engineer. Hadi physics na mathematics, hizo ndizo my best subjects. Maanake ya engineer kuna hesabu inatakikana hapo. Nilienda na hiyo career, nikaenda nayo kutoka utotoni, career yangu ilikuwa engineer. Nikaenda nayo secondary, nini yangu ilikuwa engineer. Nikamaliza form 4, bado nikitaka kuwa engineer. Na bado class captain zangu zilipita, nilikuwa nikuwa engineer. But sasa hiyo ni after nimemaliza form 4. Ndio nilienda nini? After nimemaliza form 4, of course, nilienda kufunza shule fulani huko ushago. Nikafunza from term 1, nikafunza term 1 na term 2. Sasa hapo ndo nilikuja nikafikiria, by the way, hii stuff ya kufunza imenifurahisha. Na bado kwa familia yetu kuna engineer. Sasa nikasema baba tukua maengineer wawili kwa familia wake nipite na nikuwe mwalimu wa mathematics and physics.
So, Ulikuja kuchange occupation kama ushamaliza form?
Yeah, nilichange my occupation kama nishamaliza form 4 na bado kama term 2 imeisha. Wakati nakuja kuchagua shule sasa, ndio nilikuja nikasema engineer, kwa familia kuna engineer na hakuna mwalimu, na yetu babangu alikuwa mwalimu, na mimi last born out of five.
Imagine.
Mimi last born out of five.
Last born. Then first born.
Yeah, nikakuja, kulikuwa na engineer kwa familia, so nikasema, by the way, stuff ya kufunza imenifurahisha. So mbona nisiende kufunza? So mimi nikaweka teaching, na nimekwambia mathematics and physics as the first subject. Nikaweka the first choice. Engineer I think ilikuwa huko mwisho, in case tu nianguke mwisho. Lakini nikachukua the first choice ambayo ilikuwa teaching, and that's why I'm a teacher of mathematics and physics. Yeah. Nini ingine kweli nilikuwa mtoto nilikuwa nataka kuwa? But nilikuwa mtoto nilikuwa, of course, gari kubwa. Hey, jamani.
Unajua watoto wengi kuuliza kitu mostly wanapenda, like, ukitaka kuwa, ukiwa mkubwa unataka kuwa nini? Anakwambia mimi nataka kuwa pilot, mimi nataka kuwa mwalimu. Mwalimu hapana.
Pilot, daktari, engineer.
pilot,
Kuna ingine kweli? Hata sikumbuki.
Kwa hizo Kuna yenye ulikuwa unatamani tena?
hakuna ingine. Engineer, nishasema engineer.
Engineer. Hukuwahi tamani kuwa daktari?
Sijawahi. Ai, daktari. Kwanza biology was my best, my worst. Ai, daktari mimi sijaifikiria. Pilot sijaifikiria. Sijawahi. Mi akili yangu, maanake si ati akili yangu ilikuwa engineer, mi nilijipata tu. Nilikuwa mtoto bado nilikuwa napenda kutengeneza vitu, mabulb zimeharibika, maredio zimeharibika. That's why hivyo, nini, engineer nilizaliwa nayo, si ati ilikuja, na bado sasa nafanya education. Unajua kuna ile stuff unafanya part time.
Yeah.
Yeah, kuna unafanya part time things. So bado niko mwalimu, lakini bado nitaenda, nitakuwa si engineer, but nitakuwa tuseme mtu wa wiring. Sijui naweza semaje. As in part time naweza enda kufanyia mtu wiring kwa nyumba yake. Yeah. Bado haija give up.
Kama inadili na electronics.
Inadili na electronics. Bado itakuwa part time, si bado haijakufa bado. Manake nilizaliwa nayo, that's why haiwezi kufa, si rahisi.
Niko na redio kwangu, utakuja nitengeneze.
Si lete, mbona unakaa nayo bado? Natengenezanga kila kitu. Wiring, that's what, hata sijui nilipataje kwa mwalimu. Hata mamangu anasemanga, "Wewe, mwenyewe unafaa kwenda shule ya wiring." Maana kama nafanya wiring na bado hakuna kitu nishafunza na nikienda shule ya wiring, but ni sawa. Mimi ingine nilikuwa nataka kuwa mtoto.
Okay, maybe there are some reasons zenye zilikuwa zinafanya nasema ninataka kuwa hiki nikiwa mkubwa. Like, kama mimi nilisema at first, nilisema nilikuwa nataka kukaa na nikapeana reason why, si ndio?
Ikakuja ikatoka nun, ikakuja pilot. Pilot sababu nilikuwa natamani sana kuendesha ndege, ndio maana nilikuwa nataka. After that ndio nilitoka hiyo pilot, nikakuja nilisema nini ile, after pilot Yeah, lawyer.
Kwa lawyer man.
Lawyer is because tukiwa shule most ladies walikuwa wanakuwa molested na walimu wanaume, alafu ukikuwa molested ama mwalimu anakukatia, ukikataa anafanya nini, like anakuonea. Sasa anakuonea kama wewe msichana mwenye umekataa.
Kuna namna macho ya kujioni ama nakuona vizuri.
Wanaelewa kama wewe hujaelewa, wanaelewa. So alikuwa like anakuonea anywhere, like akikupata na mistake, hata kama si wewe ulimkosea, he, anakupiga. So alafu pia unajua most of us tumelelewa tu ushago huko, so
But it's okay. It's okay. Nikubali.
Yeah, kwani elimu umelelewa
So
Kuna watu wengine huko unapata mostly unapata sijui mashamba, vitu mingi mingi, hakuna mtu wa kuwatetea. So hiyo ikanikujia on my mind like ninatamani tu nikuwe lawyer, at least niende nisaidie wale wenye hawawezi fikia kile kiwango ya kufika kama wamepelekwa kotini. After that, with some reasons zenye nilistate as earlier, kuingia.
But sawa. Hizo ni vitu tulikuwa tunataka, according to us, vitu tulikuwa tunataka kuwa tukiwa wadogo na pahali zimefikia sahihi. So maybe pia wewe kama uko nayo, maybe unaweza sema hapa kwa comment section, utaambia ulikuwa unataka kuwa nani ukiwa mdogo. Yeah, kuna kitu kingine kumalizia nayo? Ama tumalize the episode?
Sijawaambia after all those occupations, at long last nilimaliza.
Na by the way, hujasema. Kwa long last.
Nilimalizia kwanza wapi? Okay, form four nilimaliza. Okay, unaweza kuwa unatamani kukua kitu alafu unamaliza, then KCSE na kudisappoint, inabidi umetafutiwa ama umetafuta kosi yenye at least unaenda unafanya, ukimaliza utapata kazi. Mimi nilikuwa like confused, nilikuwa stressed. My mom alikuwa anataka nikuwe nurse, eti yo sababu hiyo ya mwili wako sijui nini yo. Nikamwambia mimi hapana, mimi hiyo kitu sijai tamani since nikiwa mdogo, so sitaki kukuwa nurse. Daktari fulani akaniambia, oh, uende ukuwe nurse usomee orthopedics. Orthopedics unajua ni nini? Orthopedics nao madaktari wanadili na mifupa. Mimi nikasema mimi na biology hatukuwa tunaelewana vizuri high school, sitaki. Then one of my uncles mwenye alikuwa teacher akaniambia, saa hii Kenya mahali imefikia, unastahili utafute kitu yenye unaweza kuwa like ni self employment. Akafikiria ndio akaniambia ni come up na hiyo course ya hospitality and institutional management. So saa hii I'm doing that course. Kuna wenye wanaelewa what does that mean. So ndio maana nafanya hiyo. Hiyo ndio nilimalizia kufanya.
Sawa. Unaweza malizia. Conclusion, to make a conclusion na kuambia watu bye bye if you in 30 minutes.
Sina cha kuongea na maybe wao wa comment huko, kila mtu aseme chenye at least mwenye ako free kufeel ni kushare pia yeye venye hizo mastori zimekuja, cause niko sure wengi wetu tukikuwa kidogo, ukiwa mdogo ulikuwa unasema nataka kuwa hii, na mara unamaliza unasema unataka kuwa hii, nataka kuwa hii, na at long last wengi wetu hatukumalizia kuwa what we wanted to do. So maybe wa comment waseme pia wao. Yeah.
Yeah, so guys, if you are new subscriber, kindly, if you are new here, you can subscribe to my video, and if you are returning subscriber, kindly, thank you for watching my today's episode. That's the first episode in 2026. Yeah. So guys, bye bye for now. Let's meet on the next episode. Na pia unaweza comment kama kuna episode unataka tufanye, unaweza comment kama kuna swali, unaweza comment ili at least in the next episode tukufanyie hapo. Yeah. So guys, bye bye for today.